Okay, meneja nadhani hapa tunaimalizia. Tumeona Nandy ameposti cover ya collab yake na Harmonize. Cover ya wimbo unaitwa Usemi Sina, Harmonize pamoja na Nandy. Nadhani kwamba hii itakuwa ni mara ya pili collab yao inafanyika. Tukiangalia unyama ambao anao Nandy, lakini pia kwa Harmonize tunajua ukali wake. Kama unakumbuka meneja, Acha Lizame, Harmonize pamoja na Nandy ilikuwa goma fulani vya amazing kali sana. Tulipenda sana ile collab, lakini pia this time around tunaona Nandy pamoja na Harmonize wanakuja tena na ngoma yao inaitwa Sina Usemi. Usemi Sina, by the way. Nataka tuzungumzie collab ya Nandy pamoja na Harmonize.
Nandy msanii mkubwa, Harmonize msanii mkubwa, na kama unavyojua hawa watu wakikutana ngoma inakuwa kubwa vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kudoubt kitu chochote. Ngoma itakuwa kali na itakuwa mzuri tu. Kwa sababu wote ni wasanii wazuri. Wamekutana kwenye Lizame, ngoma ikatembea. Nandy wakutana Alikiba, ngoma ikatembea. Nandy mzuri sana. Kwa sababu ana melody na sauti mzuri, na melody za Harmonize na melody za Nandy zikikutana, kama hasi na chanya vile. Yes, kwa hiyo bonge la ngoma litakuwa. Sina wasiwasi na hilo.
Ukimwangalia Nandy katika Acha Lizame na udambudambu wake kwamba katika hii collab ambayo Nandy ikamshirikisha Harmonize na Nela, ile Acha Lizame Harmonize ikamshirikisha Nandy. This time around kwamba Nandy ikamshirikisha Harmonize. Pengine kwamba combination ya Harmonize na Nandy tutakuja kuiona ni moja kati ya combination kali baadaye.
Yeah, kwa sababu Nandy sasa hivi kakua kimziki. Kakua zaidi ya pale mwanzo alizame. Kwa hiyo sasa hivi kutakuwa na vitu vingi sana ambavyo nyinyi mtafurahia, mafans na sisi wenyewe.
Pengine kwa kuwapa faida watu, umesema Nandy kwamba amekuwa kimziki, amekuwa kuaje?
Ametanuka kiakili, game anaijua, figisu anazijua, na usio bana. Yes, na anajua aingie studio muda gani, anajua afanye kazi muda gani. Kipindi cha katikati alikuwa analea, alikuwa na ndoa kidogo, alikuwa busy, lakini sasa hivi Nandy ametanuka kiakili. Hata magoma yake anayatoa unaona kabisa yes is the best dada yetu. Au sio bana? Kwa hiyo mimi naamini kabisa hata Harmonize mwenyewe anatakiwa awe makini asije akafunikwa.
Kwa kuna haja Harmonize kuwa makini.
Nandy mtu mbadi babu, Nandy anapanda na shuka kama Harmonize. Kwa hiyo tajiri atakuwa makini humu ndani, tofauti na hapo atafunikwa na Nandy.
Kwa hiyo Harmonize kuna haja ya kuwa makini sana na aje na mistari mikali.
Awe take care, namuonya bosi wangu.
Lakini kuna watu wanasema kwamba Harmonize ukimshirikisha katika collab yake, kwa sababu alivyokuwa mkali wa melody, anaifanya ngoma kwake, lakini pia nakupoteza kabisa. Tumeona kwa MARIOO, lakini
Kwa MARIOO huko kwa wanaume huko anaburuza. Mimi nazungumzia Nandy. Sawa? Nandy mashine babu. Hivyo Nandy wewe ushaipata hii ngoma yake? Nini ile kuna ngoma moja hivi kipindi cha nyuma sana hivi. Sijui goma gani ile? Nandy, wewe Nandy wewe mwanamke ana sauti yule.
wasikwambie kwamba sina lolo.
Nandy anajua bonge la mtu. Nandy bonge la sister du. Yule dada anajua kuandika.
Nandy anaandika.
Wapi Binazi mjinga kumkumbatia yule dada?
Nandy anaandika sana eh?
Binazi mwenyewe nyimbo zake nyingi anaandikiwa na Nandy.
Bwana Nandy inasemekana kwamba anaandikiwa sometimes na Billnass.
Nandy mtunzi, anajua kuandika. Ndio maana THT na Clouds walimchomeka baada ya kumuona huyu mwingine anazingua. Sawa? Nandy mzuri babu. Nyimbo nyingi, oh usimuona, wewe sema Binazi hivi anaimba hip hop. Anaimba dance floor na hip hop line. Nandy ambaye wewe sikiza huu muziki unabadilika, utavunja vunja mambo sasa hivi hamna hapa. Changanya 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 tunaondoka na kijiji. Sasa je?
Kwa hiyo meneja, kungekuwa na tuzo ya msanii wa kike, yani mtunzi bora wa kike, Nandy angechukua.
Wangempa Nandy sasa na shangaa, wangempa Nandy sasa nashangaa wamempa mtumbuizaji bora ZUCHU.
Hamna mtunzi bora.
Mtunzi na mtumbuizaji bora pia vile Nandy.
Mbona hajachukua? Sema kategoria ipo.
Ndio jiulize kwa nini haipo. Na kwa nini category ya hip hop haipo vile vile? Rap mbona haipo? Taarabu ilikuwepo?
Taarabu imechukua.
Singeli bora amechukua nani?
Singeli bora? Ah, jamani.
Singeli kachukua nani?
Singeli bora imechukua kwa Misso Misondo na Rayvanny.
Wamechukua wale?
Kitu kizito eh.
Wamechukua? Na nilijua lazima ichukue na wasingeiweka ile. Ningewatafuna hapa.
Lakini msanii bora wa Singeli Dulla Makabila kama
Yes. Dulla Makabila anastahili.
kachukua kama 4 vile.
Yule ni mganga wake yule.
Hapo kampigia simu mganga wake pale pale.
Dulla mtamu, Dulla mzuri, Dulla anajua kuandika, msiamini uganga. Kama kuroga nini, kama uchawi rahisi niweka roge.
Okay, nadhani.
Tuzo ameenda kupewa watu ambao wastahili. Ushanyelewa mantiki yangu? Mimi kwangu mimi siwezi kusema Harmonize eti sijui itakuwa apate 5, 9, 10, no. Tumepata 2, tunamshukuru Mungu. Wametuheshimisha album bora na nyimbo bora ya mwaka. Maana yake Harmonize hana mpinzani. Upo. Lakini au huyu aliyempa 5 huyu collab sijui bora wakati mwenye nyimbo hayupo, wangempa melody moja, Wangechukua nyingine, angepata hata tatu mbili, sio mbaya. Wakabalance na huku kwa watoto chipukizi hawa huku wanapiga mizigo. Sio, unaelewa? Ndio mantiki yangu mimi. Lakini kitendo cha wasanii wangu wapendwa kubwa, Jay Melody, Billnass, Jux hawajapewa tuzo. Hii sio sawa. Ndio maana tuzo zimeenda sehemu nyingi ambazo hazina maana yoyote, wangezipeleka huku. Hata Nandy akustahili kuchukua tuzo ya msanii bora wa kike wa mwaka, angepewa tuzo nyingine mtumbuizaji sawa. Hii nyingine bora ya mwaka ingekuja kupewa wengine huku akina Billnass. Hip hop bora mnaenda kumpa nani? Mnaenda kumpa Lunya. Lunya soma na hip hop. Lunya rapa. Yankilo angempa na hip hop bora. Umeelewa sijui? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimechanganywa changanywa. Yaani wa mbele amekuwa nyuma, wa nyuma amekuwa mbele. Tunajua bana, sometimes wa mbele geuka unakuwa nyuma, wa nyuma geuka unakuwa mbele. Sio kwa ubaya, lakini mwisho wa siku wanatakiwa wajitathmini ili wasiletelete mikanganyo mikanganyo kama hii ya maneno maneno mengi, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nikienda mtandaoni ni matusi tu. Watu wanatukana sana matusi. Sasa ile haipendezi ile.
Watu wanalalamika sana.
Watu wanalalamika, haipendezi.
Kwa nini Sele hajachukua?
Ndio maana Diamond alisusia.
Kwa kuna haki.
Kienda sometimes inaweza kana kawepo vile vile. Ndio maana Diamond alisusa. Wapo. Wakampa heshima. Wewe mtu amesusa mnampa tuzo tena.
Kwa hiyo hii amejirudisha ama amemrudisha kwa nguvu?
Wamemrudisha wenyewe bana.
Kinguvu.
Ndio maana nimekuambia la mbele limekuwa nyuma, la nyuma limekuwa mbele. Wewe hebu jiulize, Harmonize kaenda kwenye sound nini? Sound check. Ameenda kupiga show.
Okay, pengine meneja tungezungumzia.
Naona mambo yamekuwa mengi.
Tuzungumzie pia hiyo why Harmonize hajatokea kuweza kuperform.
Itifaki haikuzingatiwa.
Itifaki gani unazungumzia?
Itifaki hazikuzingatiwa katika hiyo event.
Kama ipi?
Sio kama hivyo unaona. Mtu amechukua tuzo tano hajastahili, Diamond kakosa.
Sasa hiyo ndio sababu wamepekea Harmonize kutoka
Sasa Harmonize ni bonge la jicho ambalo tunaona kesho. Limeshaona pende la kujicholesha tu pale.
Why sound check kasokea?
Sasa alijua kabisa kuna mipango itaenda safi. Baada ya pale sasa sijui mtonyo, sijui nini, mimi sielewi.
Kwa hiyo unazungumzia kwamba mipango kwamba kwenye tuzo, si ndio?
Yaani mipango haikwenda sawa kwa kifupi. Mimi sijui mipango gani, lakini kuna wenyewe wanasema
Mushki mushki.
mambo hayakukaa mushkide mushkide. Sijui kuna mtonyo, sijui kwenye nini, sijui. Sasa kwa nini Harmonize ya kwenda? Wewe jiulize.
Akatuma mtu bwana.
J7 lete hizo tuzo. Alikuwa na uhakika.
Harmonize hajaenda, lakini why Konde Gang crew yote kabisa hajaingia bwana?
Situkua busy.
Na nini?
Na mambo mengi ya kufanya, kujenga nchi na msaada wa Samia au? Sasa kila kitu tuende sisi wote sasa, afu nchi ajenge nani?
Wakina Ibra nao.
Nimekuambia hivi, tulikuwepo tutajenga nchi. Najenga nchi kwa staili gani tunajua sisi. Kwani mwanafamilia si alienda pale Sam? Nani? DJ7 au? Sasa kuna ubaya?
7 anaenda kama pia mwenyewe mshindani katika category ya DJ bora.
Tulimwagiza aje.
Aliona sio mbaya kumbebea pia.
Tulimwambia nenda kachukue tuzo zetu. Na wewe ukipata kwako sawa.